Could this be the reason why President William Ruto will go home in 2027? Listen to this emotional speech by Kiambu Governor Kimani Wamatangi and understand why they say politics is a dirty game. In his speech, the governor has exposed how the current regime is eating its own people.
Kuna kuanga wasichana wengine hapa wanafanya kazi huko kwa hizo tu salon, wengine ni waiters, wengine wote hawana kazi. Hii safari itakwisha vile nimesema, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na itaisha vizuri kwa vile Mungu ako upande. Ile mbio mimi nimepelekwa na nimesema niseme hivyo kwa vile mtu asione kama hii masaibu imeanzisha hapa. Mimi nimekuwa kwa koti, nimekuwa kotini kila saa. Akaunti za watu relatives wangu zote zilikuwa frozen, zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini, hakuna mtu anaweza kunitolea kura. Tumeteseka na hawa watu. Sasa baada ya hiyo, mnaona tena walikuja huko kila siku, nimekuwa na wageni huko, watu wa EACC, watu wa nani, kila saa kwa nyumba yangu, kwa ofisi, ndio kazi isifanyike. Baada ya hiyo tena mambo ya mateso ya siasa, mtu ambaye anafuata, na siku hizi kila mtu anaona, nikienda hata kwa mikutano watu wanaletwa wa kunipigia kelele, na ndio ikae kama mimi sina namna kwenye ground. Lakini sasa baada ya hiyo yote na mpaka hata kuchukua risasi kwa nyumba, sasa imekuja mpaka Nairobi kutoka Kiambu, ndio sasa hapa nimalizwe kibiashara. Nasema haitawezekana kwa vile Mungu ako juu na Mungu tutafaulu kwa vile Mungu ako na sisi. Nataka niwashukuru nyinyi wote, watu wa Nairobi, watu wa Kiambu, watu wa Kenya wote ambao wametembea hapa. Nishukuru wachungaji wetu. Wachungaji wetu hapa ni wengi ambao wamekuja kuomba na sisi. Niseme asante kwa mawakili wetu, kwa waheshimiwa ambayo wanajua tunafanya kazi kwa bidii kule kaunti ya Kiambu. Niseme pia hata nyinyi asanteni, na tutafaulu. Mungu ako na sisi na msiwe na wasiwasi. Nasema asanteni. Na hapa kuna pesa nyingi ambazo kwa hizo kama ni wewe ungekuwa unafanya kazi hapa miaka 40, 40 years, na hawa watu wengi wote, hiyo total 40 years ungekuwa umeweka pesa ngapi? Hapa ukiangalia magari imebomolewa, ingine ilikuwa inapigwa ni kama magari imekosea mtu usiku, ukiangalia ilikuwa inainuliwa juu na kutupwa kando. Ile hasara iko hapa ni ya mamilioni na mamilioni ya pesa. Lakini ile kitu mimi nimesema na vile wakili amesema, nataka nijibu ya kwamba kama hatutapata haki, ya kwamba sisi tulikuwa na court order, mimi nitakuja hapa, hawa wachungaji wakinileta. Nimefanya kazi miaka 40. Kwa siku 40 nitakaa hapa kwa hii mabati yenye wamenibomolea kazi yangu 40 days, na nitafast bila hata kukunywa maji, nikikaa hapa mchana na usiku.
Now this forces us to ask the hard question. If the current regime can do this to its own politicians, what about the common mwananchi? Leave us your comments below and remember to subscribe to our channel.